Zangu ambao wamekutwa na hichi kilichowakuta. Wengine sisi tulishaanza kukutwa huko, lakini bahati mbaya sisi hatukuingizwa huku, tuliingizwa kule. Umeelewa eh? Lakini haya yote yanayofanyika, umeelewa bwana, sio mambo mazuri, yani kiustaarabu, kwa sababu ukimchukua kama mtu Dr. Mo, Dr. Mo ana watu wangapi nyuma? Yaani ni kutaka kuizoofisha klabu yetu. Dr. Mo ana watu, Agi Simba ana watu, umeelewa bwana, GB ana watu na wengine wote wana watu. Leo unapomkorofisha Dr. Mo, maana yake kuna watu wana mapenzi na Dr. Mo, na timu yetu kama hali tulioiona, hali iliyokuwepo inahitaji hamasa kubwa sana, na watu hawa hawa ndio waliotumika kwenye hamasa. Mimi kumbukumbu yangu tuliitwa kwenye mkutano mmoja wa dharura uliitishwa pale makao makuu kwenda kufanya hamasa, wakati tumetoka kuchezea kichapo cha Tabulele, tukaitwa pale kwenda kufanya hamasa kwa ajili ya kwenda kwenye mechi ya nini, ya ufunguzi wa nini wa mechi ya nini, mechi ya makundi ya klabu bingwa tunacheza na ASEC Mimosas. Morali ya timu ilikuwa imepotea, kila kitu kimepotea. Ni huyu Dr. Mo, umeelewa? Tena mimi amefanya kunifuata na gari yake, umeelewa? Kaja, umeelewa, kanichukua Karume pale, tumeitwa mpaka wapi? Mpaka Masaki ofisini makao makuu, tukaenda kufanya hamasa na hatimaye uwanja ukafanya nini, ukajaa. Sawa, although tulikuwa na nini, tuko katika nini, hali mbaya, tumetoka kupigwa goli 5 na Yanga, tumedraw na Namungo, mechi inayofuata tunacheza na ASEC Mimosas. Lakini Dr. Mo tulikuwa bega kwa bega, umeelewa bwana. Mimi ilikuwa hali mbaya, lakini alikuja alinifuata mpaka tawini akanichukua pamoja na Daagi vile vile, tukaenda mpaka wapi, mpaka pale na tukahamasisha, na bahati nzuri watu waliitikia na walisikia kilio chetu, walikuja uwanjani kuja kuisupport timu. Agi huyu huyu na Dr. Mo huyu huyu, ajali imetokea, umeelewa bwana. Viongozi mlikuwa mko kimya, lakini watu wakachangisha, ikapatikana awamu ya kwanza 700,000. Hivi mtu anashindwa kuchukua 700,000 akafanyia mambo yake, anaichukua. Tumeenda pale hospitali mbele ya Mediali Muhimbili, umeelewa? Viongozi mko kimya, tunakabidhi hela kama mashabiki, tunakabidhi hela kwa watu walioathirika na nini na ile ajali, ambayo ile ajali walikuwa wanakuja kuiangalia Simba ikiwa inacheza na nini na Nation. Yaani kuna vitu vinasikitisha kwa kweli, hatuwezi kulia kwa sababu watu wazima, umeelewa bwana. Lakini kikubwa tunachoomba, Boa ameshaongea, bosi wetu ameshaongea, boss Mo ameshaongea kwamba tunahitaji umoja. Sawa, tunahitaji umoja, solidarity, ili kurudisha ile slogan yetu ya Simba nguvu moja. Yaani kikubwa kwanza, kiongozi bora ni yule anayesikiliza watu wake wanaongea nini, wanaongea negative au wanaongea nini positive, and then positive unatoa congratulation, lakini negative unatakiwa uzifanyie kazi, kwa sababu negative na positive zote ni za kwako. Sasa utakuwaje kiongozi bora ukiwa utaki sawa kusikiliza maoni ya nini ya watu unaowaongoza? Kwa hiyo wote I know, kiongozi bora ni yule anayewajibika kwa kile anachojitathmini nacho, na tathmini iko wazi. Simba imetoka wapi, ilipo hapa wapi na inaelekea wapi? Hapa ndio kitu kikubwa, ndio wewe utakuwa kiongozi nini, kiongozi bora. Kiongozi bora ni yule anayekuwa na mambo manne: forecasting, good coordination, good planning na transparent and accountability. Sasa wewe kama una hivi basi jitathmini ili uvitengeneze hivi. Umeelewa? Tunahitaji Simba yenye slogan ya nguvu moja, ambaye zaidi katika timu zote barani Afrika hakuna timu ambayo ina hii slogan, na ndio maana siku zote unaiona Simba inakuwa imara kwa sababu slogan yetu tayari inabeba mwelekeo na mwenendo wa nini wa klabu yetu. Simba nguvu moja, maana yake kila kitu kinatakiwa kiwe katika organization, yani kuanzia wachezaji, benchi la ufundi mpaka viongozi. Lakini leo viongozi wetu kuna ma legend, wale viongozi ambao wana misingi bora walioiendesha hii club, wanajua nini maana ya hii slogan. Mnashindwa kuwafuata na mkakaa pamoja. Wewe una mtu kama Adelage kafanya kazi TFF, kafanya kazi Fati, amefanya kazi Simba, ana amechezea Simba. Una mtu kama Hassan Dalali kashapita nyanja zote. Yaani una viongozi, una Kaduguda amefanya kazi TFF, amefanya kazi Simba kwa uweredi. Unashindwaje kukaa na hawa watu chini? Umeelewa bwana, mkatengeneza Simba iliyokuwa imara, kwa sababu timu bora huwa inatengenezwa na vitu vinne. Inatengenezwa na utawala bora, good management, inatengenezwa na benchi la ufundi bora, inatengenezwa na kikosi bora na inatengenezwa na nini? Na mashabiki bora. Lakini kikubwa kwanza ni utawala. Utawala ukiwa bora ndio utaleta benchi la ufundi bora, benchi la ufundi litaleta kikosi bora, kikosi bora kitaleta matokeo bora, ndio tutaenda kutengeneza mashabiki walio bora.
Alafu uzuri zaidi mmepata mashabiki waliokuwa bora, na ndio maana mpaka CAF na FIFA wametuletea tuzo ya mashabiki bora. Tena mimi ndo tulipokea na kina Dr. Mo. Sasa mbona tuliwaongelea kwa uzuri sana kipindi mnafanya vizuri, lakini sasa hivi mnafanya vibaya, mkikosolewa mkosolewe, mkubali. Umeelewa bwana? Lakini mkiwa mnapinga sasa mtafungia watu wangapi? Kwa sababu kila mwanachama anahitaji mazuri kwenye klabu yake. Lakini sasa ukisema kwamba wewe unafungia fungia, mimi nadhani mtatumaliza. Lakini kikubwa sawa, hatuna ugomvi na nyinyi, tunachohitaji sawa, hao ndugu zetu muachie, umeelewa? Muachie. Kama mtawaita kwenye kamati ya maadili basi mdiskasi, kama kuwaonya muwaonye, lakini mimi ninachoona kwa mimi, mtoto siku zote anapofanya kosa sawa, mzazi after the law, mtoto akifanya kosa huwa mara nyingi hata kama kosa sio la kwake itabidi alikubali tu, lakini kikubwa muwaonye, umeelewa bwana? Kama kweli nyinyi mnaona nini ni makosa, na hizi kauli za kichochezi chochezi sawa zinatakiwa zife, na sio kwa nani, kwa wadogo tu, hata kwa nyinyi wakubwa. Kwa mfano kama kile kikao kilichokaa hapa, sidhani kama kuna katiba yoyote iliyotumika, kuna ibara yoyote ndani ya katiba ya Simba ilitumika kuitisha kile kikao. Yaani wajumbe watatu miongoni mwa wajumbe saba na viongozi wake wanaenda wanaitisha kikao, afu mbaya zaidi kikao chenyewe kinamhusu kumdisi bosi. Bosi ambaye tumemtafuta kwa shida, tumekaa miaka chungu mzima tunaaso, tumenyanyasika sana sisi na Manji. Umeelewa? Bosi leo anaona kabisa kwamba timu yangu inanyanyasika, anarudi yeye ndo anaanzisha mfumo wa nini? Mfumo wa uwekezaji. Alafu bosi huyo huyo sasa hivi unaanza kumpa maneno ya kejeli na kashfa. Leo bilioni 1 unaita kisenti, bilioni 2 mpaka bilioni 3 unaita kisenti. Tena visenti vyenyewe vimenunulia boxer, eti vimenunulia na mchicha. Unaweza ukanunua mchicha na boxer kwa kutumia bilioni kwa wachezaji 30. Kwanza mmewazalisha mpaka wachezaji wetu. Yaani wachezaji wetu wanunuliwe boxer na nani? Na Mo. Kwa hiyo hichi kitu kilikuwa sio kizuri. Kwa hiyo mimi naona hawa viongozi hawa ndio walikuwa wamefanya nini, wamevunja katiba, lakini sio Dr. Mo wala sio nani, sio Aggy Simba, kwa sababu sisi tunatumika katika kupublicity katika hii nini, hii movement. Na hii movement ina mambo mazuri. Mimi ninaamini kabisa timu hii ikikaa vizuri, wewe mtaenjoy. Kwani upande wa Kilwa anaenjoy kule, unafikia hakuna makosa? Kuna makosa mengi sana kule yapo. Umeelewa bwana? Kosa la kwanza, kitendo cha mtu kutolewa kwenye ajira yake huko upande wa pili ambao wanahitaji kuwekeza, anaenda anasimikwa pale, anakuwa rais. Wewe wenyewe mnaona lile ni jambo la kawaida, hili litakuja kulipuka baada ya Yanga kupotea. Umeelewa bwana? Kuna makosa mengi, angalia long contract walizoingia, mkataba wa jezi miaka 5. Simba tushaingia lini mkataba wa jezi hata miaka 3? Miaka 2 mwisho. Kwa hiyo unaona kuna makosa mengi. Mkataba wa Azam wa mauzui miaka 10, ndio kwanza wana miaka 3. Brand ilikuwa iko chini, brand inaenda wapi? Inakwenda juu sasa hivi. Na maana brand isha expand, ishakuwa. Walitakiwa wakae tena mezani, lakini hawawezi, wana miaka 10. Makosa ni mengi, isipokuwa watu wanafanya nini? Wanafunika, kwa sababu matokeo yanafunika kila kitu. Na nyinyi fanyeni matokeo yafunike maovu yenu, lakini kama huku mnafanya maovu hapo huku goma halieleweki, yaani gari linayumba, gari lishaingia mtaroni, tuko shirikisho, afu bado mnatubana tusiongee. Mnaitaka hii timu iende wapi?